Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya. Leo tunaingia katika mlango babu majaa fi karahati al-isharati bisalami bilyadi wa nahwiha bila lafdhin. Bila lafdhin, mlango wa ambayo amekuja katika ukaraha wa kutoa ishara tu ya salamu bilyadi, kwa mkono, kila mtu mkono tu, wa nahwiha, na mfano mkono kama bakora, chochote kile, jicho kwa pepe, kupelekea kichwa hivi ashiria, bila lafdhin, bila tamko la kutoa assalamu alaykum. Karaha kufanya hivyo, na ukifanya jambo la karaha upate dhambi, lakini ukilikusudia kuliwacha kwamba hii sheria inasema ni karaha, mimi naliepuka, utapata thawabu. Anaposema Mwenyezi Mungu, wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yusabi, mfanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijizuilia kwamba kwa kufuata sheria msema hili karaha akaliepuka atapata thawabu, yusabi, atapata thawabu. Rawaina, tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi. Imam Nawawi mwenyewe anasema pokea. Pia hufasiriwa ruwina, tumepokelewa. Ruwina kwa fi'il madhi majhul, tumepokelewa katika kitabu cha Imam Tirmidhi, amepokea aliyopokea ambayo tukaipata sisi. An Amr ibn Shu'aib, natokana na Amr ibn Shu'aib, an abihi, na yeye kapokea kwa babake, an jaddihi, inatoka kwa babu yake radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, natokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi aliyejifananisha na wengine wasiokuwa sisi. Laisa minna, si katika sisi, man tashabbaha bighairina, aliyejifananisha na asiokuwa sisi, kajifananisha na watu wengine, kama hadithi yake nyingine aliposema Mtume sallam, man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, aliyejifananisha na watu sasa atakuwa katika hawa watu. Kujifananisha na watu wema utakuwa katika kundi la watu wema, na mtu akijifananisha na watu waovu atakuwa katika kundi la watu waovu. Na katika kujifananisha kwenda na mitindo yao ile, kama nafaa mavaa mavazi na wewe unavaa mavazi yale, unavaa vidani na wewe unavaa vidani, wanatia vipuli sikioni na wewe unatia kipuli sikioni, wanachora tatu na wewe unachora tatu. Umeona? Alafu wanatoboa pua na wewe unatoboa pua, wanatia mikufu kwenye viguu, kwenye sehemu ya kuweka saa hapa ya silver na wewe unavaa. Basi usije ukasema mimi nimevaa tu kwa hawa zangu, ni katika wao. Sababu mambo haya yameanza hao wanafanya kwa makusudi, kwa sababu Mtume vitu kama hivyo sallam, dhahabu hizi na fedha, anasema hizi ni zao wao hapa duniani na ni zenu nyinyi kesho akhera. Waislamu wanaambiwa na Mtume sallam, masahaba, dhahabu hizi na fedha hizi ni za makafiri hapa duniani na ni zenu nyinyi waumini kesho peponi. Tavishwa vikuku vya dhahabu kutoka chini huku kwenye kukaa saa mpaka juu kwenye mabega. Unasema itachukiza, chukiza. Vitu vya peponi si kama vya duniani, ndio utapendeza kweli kweli. Wewe mwenyewe utasema na kweli unapendeza. Dhahabu na fedha. Sasa hii fedha na kipimo kwa mwanamume kuvaa pete tu basi, Sio kujivalia mikufu, kutia herini, kutia vikuku mikononi, kwenda mpaka wengine wakatia viunoni, wanaume hao miguuni wakatia, mfahamu, wakatia kwenye nyusi hizi, siku hizi unatobolewa kwenye midomo hizi, watu wanatoboa wanatia vitu bwana. Haya mambo yote kitawahuti hawa makafiri wanataka kuangamiza na sisi, wanataka wasende peke yao motoni, washajijua sasa kama ni watu motoni wao. Sasa wanataka kutuchukua na sisi twende tuhadaike. Kwa hivyo tuchukue hadhari sana. Mzazi anamuona mtoto wake anafanya kitu hichi, amkemea, asikubali. Kwa maneno haya Mtume sallam, man tashabbaha bighairi man tashabbaha laysa minna man tashabbaha bighairi, si katika sisi aliyejifananisha kwa wasiokuwa sisi, kajifananisha na watu wengine, sio katika sisi huyo, ndio kushatolewa maneno haya amesema Mtume sallam, sio labda akasema tu labda bwana chuoni mtu aseme nani, ni Mtume mwenyewe sasa. La tashabbahu bil yahudi, sikia, alafu anaika wazi zaidi, msijifananishe na Mayahudi, wala bin nasara, wala kwa manasara, msijifananishe nao. Fa inna taslima al-yahudi, hakika salamu ya Mayahudi, al-isharatu bil asabi'i, isharatu kidole tu, inasabi vidole tu, ndio nyenye vidole tu, nataka kusema juhudi zao zilikuwa kubwa. Wa taslima an-nasara, na salamu ya manasara, al-isharatu bil kaf, kwa kiganja. Wabaya kwa kweli hao. Mimi napishana nao wengine watu wa wakubwa wakubwa wa kanisani. Unakuta saa anapishana yeye afanye hivi. Ndio anafanya hivi. Anafanya hivi anasema kusudi. Viganja vile anaunganisha afanya. Anakwenda mbali, wewe unaona kana anakusalimia, wewe uko mbali. Asema Mtume sana ametukataza hawa. Na sisi tusiige maamkizi yao hawa. Kila kitu chetu sisi Mtume kaja sallam kupambanukana nao watu hao, sababu wao kila kitendo chao ni kibaya. Kila kitendo chao wao, muamala yao wote wao ni ubaya tu, kama unavyosikia kwa tafsiri jioni bana, na tutasikia mengi zaidi. Na mpaka kwenye salamu basi pia mambo yao ubaya ubaya. Hao wanasalimia kwa vidole, hao wanasalimia kwa kiganja. Binadamu mpishani kama wanyama tu, salimia bila kusema inakuwaje? Tulani salama na mamkizi mema na assalamu alaykum, mamkizi mazuri kabisa, matamu, mamkizi tayyiba mazuri kabisa. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema isnaduhu dhaifun, isnadi yake ni dhaifu. Kama tulivyosema udhaifu wake, sasa kuna mtu ana illa tu ya kutokukubaliwa katika wapokezi wa hadithi. Sasa hadithi Mtume akasema hivi hivi, tukasema sasa, lakini kwa vile kuna mtu ndani ya mtiririko katika isnadi ana illa, ndio imekuwa hadithi ni dhaifu. Haimaanishi kwamba pengine hadithi kwamba haipo, na hadithi dhaifu tunasema zote katika kuifanya muamala katika fadhaili al-amali inafaa kutumia, na hii fadhaili al-amali kutolea salamu faa kuitumia. Tusifananishe na Mayahudi, tusijifananishe na Mayahudi wala Manasara kama alivyosema Mtume sana. Qultu, Imam an-Nawawi asema mimi nimesema rahmatullah alayhi, wa ma alhadithu alladhi rawainahu fi kitabi Tirmidhi, ama hadithi ambayo tumepokea katika kitabu cha Imam Tirmidhi. Imam Nawawi bwana, watu na vichwa kweli bwana, akisema wao tu labda anazungumza kitu labda anatazama amevihifadhi vitu kichwani mwake. Sio Sahih Bukhari akisema bismillah Sahih Bukhari, vitu amevihifadhi kichwani kwake Imam Nawawi. Sasa anasema yale ambayo tumepokea na kitabu cha Imam Tirmidhi rahmatullah alayhima, an Asma binti Yazid, na Asma binti Yazid radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, marra fil masjid yawman, mwanamke huyo anasema alipita mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi msikitini siku moja, wa usbatun minan nisa'i qu'udun, na kuna kundi la wanawake wamekaa, kuna jamaa katika wanawake wamekaa, wanawake wengi kidogo wamekaa. Fa ashara biyadihi bitaslim, Mtume sallam akaashiria kwa mkono wake kwa kutoa salamu. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema hadithun hasan. Fahadha, anasema hii mahmulun, nachukuliwa ala annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam jamaa baina al-lafdhi wal ishara, Amekusanya baina lafdhi, kule kutamka assalamu alaykum, wal ishara, na ishara assalamu alaykum, watulia wanawake na huku na kuinua mkono wake. Nafikiri tumefahamiana eh? Yadullu, inajulisha ala hadha, jua hili, anna Aba Daud, kwamba huyo Abu Daud rahmatullah alayhi rawa hadha alhadith, amepokea hadithi hii. Waqala fi riwayati, na imamu huyu Imamu Abu Daud na akasema katika riwaya yake, akasema nini? Fasallama alaina. Hiyo riwaya inasema fasallama alaina, ametutolea salamu sisi. Hebu na tubongea bongea kwa nje, nenda kumtazame. Akamwambia tano. Babu hukmi salami, mlango huu wa hukumu ya kutoa salamu. Unaona ndani ya sherehe humu anasema, na ukiambiwa usbatun ni jamaa kuanzia 10 mpaka 40, jamaa ndio usba, 10 mpaka 40. Tayib, sasa kuna riwaya nyingine humu anasema وقال في روايته أي التي أخرجها عن أبي بكر بن أبي شيبة عن سفيان بن عيينة عن ابن أبي حسين سمعه عن شهر بن حوشب عن أسماء قالت مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في نسوة فسلم. Naona hiyo akatoa salamu. Kwa hivyo akatoa salamu, inaonyesha riwaya hizi zote, akatoa salamu na kuashiria kwa mkono wake. Hivyo ukifanya hakuna ubaya. Ukipita watu wamekaa assalamu alaikum na kuna inua na mkono, hakuna ubaya. Naam. Na hii haimaanishi ati na wewe mwanamume yote utaana kundi la wanawake watolee salamu ati assalamu alaikum. Mwanamume kumtolea salamu mwanamke ni karaha, na mwanamume huyo huyo kumuitikia salamu mwanamke, yaani mwanamke ajnabi anaweza kuoana naye. Sasa hivi ukizungumza mambo kama hayo utaonekana unaleta mambo mageni. Mwanamume kumtolea salamu mwanamke ni karaha, na mwanamume kumuitikia salamu mwanamke ambaye ajnabi anaweza kuoana naye ni karaha. Atakuwa ameuliza kwa kweli, namtolea salamu hataki kunijibu. Atatangaziwa kwa kweli. Sijui ndio ndo shekhe, sijui ndo sharifu, sijui ndo nani, sijui ndo mweupe, sijui ndo nani. Itatolewa kila ina maneno. Jiona muungwana sijui. Karaha mwanamume kumtolea salamu mwanamke ajnabii kwake, anaweza kuoana naye. Pia kuipokea salamu mwanamke. Sheikh Abdullah Saleh Farsi Said Hassan yule tulikuwa tunaye hapa, anasema wanawake kumtolea salamu, yeye anawaambia salamu kunna haramun. Mwanamke kumtolea salamu mwanamume ajnabii ni haramu. Sikiliza vizuri. Mwanamke kumtolea mwanamume ajnabii ambaye anaweza kuoana naye salamu yake mwanamke yule kama ilikuwa pata thawabu atapata dhambi, ndio haramu. Ndio Sheikh Abdullah anajibu salamu kunna haramun, salamu yenu kwa wanaume ni haramu. Wala hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu. Na mwanamke akitolewa salamu na mwanamume akiitikia, naye haramu kwake mwanamke pia kuitikia. Afaili anyamaze tu. Makuwaje mwanamume amtolee salamu? Kuna huyo basi. Lakini huu mtindo umekuja kuzuka ghafla hapo katikati hapo. Ilikuwa hakuna mambo kutolea salamu mwanamke kwa watu salamu sana. Salamu sasa mpaka mtoto mdogo mdogo salamu alaykum, sawa, maamkizi ya Kiislamu. Lakini zamani kwa kuna kuamkia mtoto mdogo hivi na watu wazima chechei. Wengine watu Jana kwa mkia watu wazima subhal khairi au masal khairi. Sasa imekuja salamu alaykum, mamkizi sawa, salamu alaykum. Watu walikuwa wakitoleana toka huko nyuma salamu alaykum. Lakini sasa salamu alaykum imekuwa sasa wanaume la raja sukala salamu alaykum kote kama fresh. Alafu inatolewa salamu alaykum sawa sawa, salamu alaykum, salamu alaykum. Wengine salamu alaykum. Hakuna aini husikii, yani mtihani mkubwa. Ongwana walafu watu wa salamu. Kwa hivyo salamu mwanamke amtolee mwanamke mwenziwe. Mwanamke akitaka kumtolea mwanamume awe maharamu yake ambaye hawezi kuoana naye, babake, bibi yake, mumewe, watoto wake, ndugu zake, ami zake, wajomba zake, babu yake, mkwewe. Hao wanaweza kuwatolea salamu na akapeana nao mikono hasa. Lakini mwanamume pia hawezi kumtolea mwanamke ambaye anaweza kuoana naye bana. Salamu alaykum. Msikie yule Ahmad Shauki Bika anasema mwanzo hii salamu hii italeta balaa kwa kweli. Anasema mwanzo fanadharatun, anza mtu anamtizama mtu, kisha fabitisamatun, kisha inakuja ile ibtisam, kutabasam, kisha fasalamun, kisha inakuja salamu, salamu alaykum, kisha fakalamun, kuja maneno uhali gani, kisha inakuja famuidun, hatuonani basi, kisha inakuja faliqaun, kukutana. Kisha kukutana tena usiulize nini kimetokea, mpaka patikana yote toka la mwanzo mpaka la mwisho, utakuuliza nini kimetokea mwisho. Kwa hivyo salamu bwana imewekewa katika Uislamu kwa mpango maalum, sio kujipigia salamu tu njiani watu kwa salamu alaykum, salamu alaykum, bwana bwana bwana, haifai, haramu bwana, haibadiliki. Hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Tuambie sana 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 wanawake majumbani, tuambie habari hizi na habari ya kupeana mikono. Mikono ndio jambo la kawaida, bali kuna kukumbatiana hasa wanaume na wanawake, watoto mtoto anti yangu, maana ukisema mtoto wa khalo yangu, shangazi yangu, mpumbavu. Sio tuseme anti yangu, inakuwa kama hakuna junaha. Sema mtoto anti yangu, unaweza kukumbatiana naye, na wale wazee wapo pale wanaona watoto wao kukumbatiana, haramu. Dhambi juu ya dhambi, wao wanafanya makosa dhambi, na wazee wanaona dhambi juu ya dhambi. Haiwezekani bwana kufanya mambo kama haya. Huko nyuma hayakuweko mambo haya, yameingia hapa katikati tena kwa kasi kubwa, na anakwenda kwa kasi kubwa kiasi kwamba wanakaa haifai kukalia na vile wakaa kwenye ukumbi mmoja, nachanganyika, ati family imekutana. Imekutana tu yale ni mambo hayo. Mtume hajajawizisha mambo hayo. Family kutana uzuri, wanawake wakae mbali, wanaume mbali, na inawezekana vizuri sana. Alitopita jambo lolote la junaha, wanaume wamekaa pamoja, wanafurahi pamoja, Ramadhani hivi mkutana ndani ya family, huku watoto hawalali, lakini wanawake mbali, wanaume mbali, sio kukaa pamoja bana. Ile unafanya unapata dhambi, wala hakuna nini taklifu, hakuna tabu kwa Mungu. Dhambi zinapatikana tu basi, haigeuki sheria ya Mungu hadi sisi labda tuna udhuru kina fulani, sisi hatuna neno sisi. Kwa hivyo salamu hii tutakuja kusikia mbele huko, ili tena nimegusia gusia tu hapo. Kwa hivyo babu hukmu salamu. Kwa hivyo hapa hii nani akasema hivyo kwamba hii salamu hii ni katika hususi yake yeye tu Mtume salamu Tena mkono yeye mwenyewe Mtume akasema inni la usafihu nisaa, mimi sipeani mikono na wanawake bwana, pamoja kwamba yeye ni maasum. Mkono tena tena na mwanamke, negative na positive zigusane, mtaraji nini kitokee? Unafahamu, haiwezekani bwana kupeana mkono mwanamume na mwanamke wanaweza kuoana, na tunafanya kama ni jambo la kawaida, lakini haramu na watu wapata dhambi. Kama unaona jambo la kawaida pata dhambi bwana, hata ikiwa ni mtu mzima kwako, mtu mzima weka nguo kwa kumheshimu, weka nguo kutoka kumamkia, umekiwa haja kitu kimeingia kati pale, mwekea heshima ule mtu mzima. Lakini kwako pengine kama ni dadako au mtoto kike yule anamwekea, pengine kwake ni kakake, lakini mtu mzima kuweza kutaka mjukuu, lakini ndio hivyo wanaweza kuona, hakuna hicho, ile ndio sheria ilivyo, haibadiliki sheria.
Ni kufahamishana tu. Kwa hivyo hii kutoa salamu kwa wanawake, hii ni katika hususi yake tu Mtume sana. Sitakasema tu Mtume mbona katolea sana wanawake. Tayib. Alafu yeye ana hiari yake Mtume kuwatolea salamu na kutokuwatolea salamu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hiari. Hao wanawake akikutana nao ana hiari kuwatolea salamu na kutowatolea salamu, hiari yake. Unaona bwana, Mtume ni mtu mwingine kabisa sallallahu alaihi wasallam. Anasema hapa, anasema fa huwa min khususiyatihi alayhi salatu wasalam, falahu an yusallima wa an la yusallima wa an yushira wa an la yushira. Ana hiari kuwatolea salamu na kutowatolea salamu, kuwaashiria tu na kutoa sheria, kwa sababu yeye ndiye mwenye sheria. Na anasema hapa uende akakusudiwa katika kule kwa sheria kama ni tawadhu tu basi, sio kama ni kukusudia kutoa salamu. Alafu anasema hapa ndani huyu aliyotashirihi Sheikh Muhammad Siddiq Al-Illani, Muhammad Siddiq Illani, huyu Muhammad bin Illani Siddiqi, huyu katika dhuria Sayyidina Abubakar Siddiq kwenye kitabu cha sheria ya Adhkari anasema wa hukmu salami ala nisai indana sayati fama dhakarahu min dhalika alihtimal mabni ala madhhabi wallahu a'lamu au ala ma idha tayaqana aliftitan. Haya, inakuja mbele mambo hukumu ya salamu wanawake. Babu hukmi salam, mlango wa hukumu ya salamu. Ila mjua anna ibtidaa salami sunnatun mustahabbatun laysa biwajibin, jua kwamba kutoa salamu, kuanza kutoa salamu ni sunna iliyopendekezwa, sio wajibu. Wewe kutaka kuanza kutoa salamu ni sunna iliyopendekezwa, sio wajibu. Kiasi kwamba tumepita pahala watu anapita hataki kutoa salamu, si wajibu, ni sunna. Simtie mdomoni kwa mbona anapita atoe salamu, ni sunna. Yeye mwenyewe kajinyima fadhila, akitoa atapata yeye, akitotoa ni kakosa yeye mwenyewe. Masala bana hataki kutoa, si lazima kutoa salamu. Sawa? Nyinyi mlokaa kwenye vikao ndio mkae makini. Kukaa vibarazani huko kuna masharti matano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wakati wake wamekaa, ambia vipi nyinyi? Mbona mnakaa hapa njiani nyinyi? Anambia sisi msikae hapa, akamwambia Rasulullah, sisi hatuna budi. Tushakwenda mbio zetu mchana kutwa, tukionana hapa tunazungumza mambo yetu ya kidunia. Akamwambia la, hamna budi ya kukaa, basi mkikaa jueni kwa kuna masharti matano. Kwanza, macho yenu hayamfumbe. Kinachopita hapa sio mnakodoa macho. La kwanza. La pili, msiuzi mtu. Pita mara huyu hivi, mara hivi. La tatu, mwamrishane mema na mkatazane maovu. La nne. La tano, pakitolewa salamu mjibu mtu. Mkiweza kukaeni kwenye barazani. Kawachia masharti matano. Sasa watazame wanaokaa barazani wanayaweza hayo? Ndio kwa jepesi. Jepesi pia linawasumbua ni salamu. Lakini kuamrishana mema, haamrishani watu pale kwenye vikao vile, wakatazana maovu, hawakatazani. Wengine akipita mtu ndo audhiwe au aseme mbona ule yule hivi hivi hivi, yote ndio katika maudhi yake. Kurudisha salamu matano mnataja sio? Kufumba macho, oh, hayo tena sasa hivi unafumbuliwa sasa macho utizame. Haiwezekani usitizame bwana. Kipofu wewe utatazama tu nusu. Hatari kwa kweli akhi. Haya. Basi babu hukmu salam, mlango huu wa hukumu kutoa salamu. Ilam jua anna ibtidaa salami sunnatun mustahabbatun laysa biwajib, si wajibu, wa huwa sunnatun ala alkifaya. Hii ni sunna ya kutoshelezeana. Fa in kana almusallam wala almusallimu jama'atan, wakiwa wale kutoa salamu kwa kundi, nyinyi mmepita njia kundi, watu watatu wawili kwenda mbele, jamaa wanahesabiwa kuanzia watu wawili Pia jamaa watu wengi jamo kuanzia watu wawili kwenda mbele, mmepita watu na watu wamekaa, ndo haya. Fa in kana almusallimu jama'atan, ikiwa wale kutoa salamu kwa kundi, Kafanhum taslimu wahidin minhum, inatosha kutoa salamu mmoja kutoka wao. Watu leo kuna watu wamekaa na nini, mnatoka huko watu watatu wanne mnapita pale na pale kuna watu wamekaa, basi inatosha mtu mmoja katika nyumba mlopita kutoa salamu pale, sawa. Walau sallamu, lakini lau ndipo salamu kulluhum wote, kana afdal, imekuwa bora, utapatikana sababu nyingi. Salamu alaykum, salamu alaykum, na wote wa alaykum salam, wa alaykum salam. Sasa kazi kutikia wale waliokuwa watazama wale waliotoa salamu wajibu wote. Haya, qala al-Imam al-Qadhi, amesema huyu al-Imam al-Qadhi Hussein huyu min a'immati ashabina, katika maimamu ashabi Shafi'ia rahmatullah alayhim, fi kitabi Siyari, katika kitabu chake kitabu Siyari, min ta'liqi, katika tariki zake, laisa lana sunnatun, hatuna sunna sisi ala al-kifaya, juu ya mambo ya kutoshelezeana, illa hadha. Maana kutoshelezeana, akifanya mmoja wengine wamesalimika, kama mambo ya maiti yale manne: kuoshwa, kukafiniwa, kusaliwa na kuzikwa. Wakisimama baadhi wakayashughulikia, watapata thawabu wale waliosimama, na wale waliokuwa kufanya watasalimika na dhambi. Ndio maana kifaya, kutoshelezeana. Sawa. Sasa hii salamu ni sunna, anasema hakuna katika sunna iliyokuwa ya kutoshelezeana isipokuwa hii salamu tu. Huyu Qadhi Hussein anasema maneno haya. Imam Nawawi hapa akasema qultu, mimi nimesema rahmatullah alayhi, wa hadha alladhi qalahu alqadhi min alhasri yunkaru alayhi, ni na haya ambayo aliyosema huyo alqadhi Hussein rahimahullah, min alhasri, katika kudhibiti, yunkaru alayhi, chukiwa au kanushwa, kwani fa inna ashabana, hakika sababu Shafi'i rahmatullah alayhim rahimahumullah, Mwenyezi Mungu arhamu, qalu, wamesema tashmitul atisi sunnatun ala kifaya, kumrahamu aliyekwenda chafya ni sunna kutoshelezeana. Tumekaa mmoja amekwenda chafya, asema alhamdulillah. Sisi hapa ni sunna ya kifaya, mmoja wetu amwambie yarhamkallah au rahimakallah. Tupo pia, sio ile tu salamu peke yake. Katika kuanza kutoa salamu tumesema sunna, fahamu ya kutoshelezeana. Yule akasema hakuna sunna kutoshelezeana isipokuwa katika sunna tu wakaduse. Sasa Imam Nawawi hapa anasema hapana, ipo nyingine ya sunna ya kutoshelezeana katika salamu. Basi ziko nyingi salamu. Kenda chafu ya mtu akasema alhamdulillah, sunna mmoja wetu aliyomsikia yule kumhimidi Mwenyezi Mungu amwambie yarhamkallah. Tupo hiyo mwingine kama sayati, anasema kama inapokuja bayanu bainifu wake qariban insha Allah taala, karibu insha Allah taala. Waqala jamaatu min ashabina bal kulluhum, wamesema jamaa katika ashabu Shafi, bali kulluhum, bali wote. Al-udhiyatu mengine, udhiya kuchinja mnyama mfungo tatu katika Dhulhijja, mnyama ule mtu akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili apate thawabu na fadhila kubwa. Udhiya sunnatu wala kifaya, ni sunna ya kutoshelezeana ndani ya nyumba, wewe baba, kuna mkeo na watoto wako, lakini akachinja mmoja yoyote ndani ya nyumba, itakuwa imepomoka talabu ndani ya nyumba kwamba kila mtu anatakiwa achinje. Wewe tu uliofanya utapata thawabu na talabu ndani ya nyumba itakuwa imetosheleza yeye yule mmoja kuchinja, imetosheleza kwa wote walio ndani ya nyumba. Sisi tumefahamiana? Na hii udhiya sunna, udhiya ni sunna, ila mtu akiweka nadhiri baadaye itakuwa wajibu. Udhiya ni sunna kuchinja mnyama. Kwa hivyo na udhiya hukumu yake ukisoma katika fiqh kwamba akichinja mmoja ndani ya nyumba kawatosheleza wenzake wote walio ndani ya nyumba hii, lakini sababu atapata peke yake. Tufahamiana? Si kama kutoa salamu, kiitikia peke yake, vipi upate na wengine kwa sababu atapata thawabu peke yake aliyoitikia. Au mmepita kundi, mmetoa salamu, mmoja ndo anatoa salamu, atapata thawabu peke yake. Basi ndio hii sunna kutoshelezeana. Sawa? Waqala jamaatu min ashabna bali kulluhum al-udhiya sunnatu al-kifaya fi haqqi kulli ahli baiti, katika haki ya kila watu wote walio ndani ya nyumba. Fa idha dhaha wahidu minhuma, akichinja udhiya mnyama mmoja katika wao, hasala shi'aru wa sunnatu li jamiihim, na itakuwa imepatikana shi'ar. Shi'ar maana yake utangavu, kwamba kumfanyika jambo fulani hapa ambalo analotaka Mwenyezi Mungu. Wa sunnatu jamii, na sunna itakuwa kwa wote ipatikana. Wa maradu salam, ama kurudisha salam, fa in kana almusallamu alayhi wahidan, akiwa mwenye kutolewa salamu ni mmoja tu, taayana alayhi raddu, italazimu kwake kurudisha ile salamu, sio itakuwa fardhu kifaya, itakuwa ni fardhu ainin kwake aijibu ile salamu, kwa sababu yuko peke yake aliyotolewa salamu. Sawa? Naam. Wa in kanu jama'atan, wakiwa wako wengi, Kana raddu salami fardha kifayatin alayhim, imekuwa kule kurudisha salamu ni fardhi ya kutoshelezeana juu yao, lazima wamjibu. Atakayejibu atapata thawabu peke yake, atakayenyamaza apate dhambi wala thawabu. Wakijibu wote watapata thawabu wote, wakinyamaza wote na wote wameisikia ile salamu watapata dhambi wote. Ndio maana tupo. Naam. Fa in radda wahidun, akirudisha mmoja minhum katika wao, sakata alharaju anil baqin, madhambi yataanguka kwa wale waliobakia, maana hatopata madhambi, kajibiwa yule mtu aliyotoa salamu. Wa intarakuhu kullum, na wakiwacha wote kujibu ile salamu na wote wameisikia, asibu kulluhum, watapata dhambi wote. Wa in raddu kullum, wakijibu wote, fa huwa nihayatu fil kamali wal fadila, itakuwa ndio ukomo mwisho wa ukamilifu wa fadhila. Mfanya uzuri sana. Kadhaa hivyo hivyo qalahu ashabuna, wamesema ashabu Shafi'i rahmatullah alayhi, wa huwa dhahirun hasan, iko dhahir kabisa gani tena hasan. Wattafaqa ashabuna, wameafikiana ashabu Shafi'i rahmatullah alayhi ala annahu, wa kwa hali na shan, law radda ghayruhum. Hapa pametolewa salamu, sisi tupo na sote tumesikia, kaja pale mlangoni, salamu alaykum, sisi kimya, lakini amebado kwa nje kule mmoja akamwambia alaykum salam, huyu bwana lakini katukabili sisi anatutolea salamu ndani, salamu alaykum, sisi tulikuwa ndani sote tujamuitikia, lakini kuna mtu anapita kule nje katika wa alaykum salam, nini hukumu yake? Ndio maneno haya. Wattafaqa ashabuna ala annahu law radda ghayruhum, law alijibu sio wale waliotolewa, lam yasqutu raddu anhum, haikupomoka kurudisha salamu au kumjibu, lazima sisi hapa japo mmoja amjibu yule, bali yajibu alaihim an yaruddu, ni wajibu juu yao kumjibu. Fa in iktasaru ala raddi dhalika alajnabi, wakitoshelezeka wakasema kuna mtu akitoshelezeka wakasema kuna mtu kamjibu kwa nje, umesikia si salamu, asibu, watapata dhambi wote waliokuwa ndani kwa waliotolewa kwa wao hawakujibu. Na inatokea mara nyingi, inatokea katika nje hivi, nje watu wamesimama, imeshughulika mkusanyiko fulani, mtu kabisa kautolea salamu, salamu alaykum, hawa walikuwa baba hawajajibu, maana kuna wengine huko huku, huyu alaykum salamu bwana, na yule anakwenda kile. Hapana, hawa hapa lazima mjibu, atachukua hadhari mambo haya. Warawaina tumepokea fi sunan Abi Dauda, natokana na sunna ya Imam Abi Daud, kitabu chake hicho, ana Ali radhiallahu anhu, natokana na sunna Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, natokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema yujzi'u ani jamaati idha marru an yusallima ahaduhum, inatosheleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ani jamaa, kutokana na walio wengi, idha marru, wakimpitia mtu au akiwapitia watu wengine, nyinyi kundi la watu ndio mnaopita kuwapitia mtu mmoja au kuwapitia watu wengi, inatosheleza nini? Ayusallima ahaduhum, kutoa salamu mmoja wao tu. Mmefuatana watu 10, mmepita pahala watu wamekaa, wamemkuta mtu mmoja akaa katika nyinyi watu 10, kutoa salamu mtu mmoja inatosheleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo. Wa yujizu anil julusi, na inatosheleza wale sasa waliokaa kitako pale, ayarudda ahaduhum, mmoja wao ajibu. Mwatolea salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kitu cha moja tu unaenda kukasirika mbele, kajibu mmoja tu. Sasa sila ushapomosha ile dhambi, talabu ile takiwa kujibu, amekujibu. Wakikujibu wote ni faida kwa wao, na wewe pia utapata thawabu zaidi. Ukiwaja kujibu wote, lakini mmoja kajitokeza kujibu, basi talabu ishaanguka ile, na hakuna dhambi, ushapata thawabu wale yule aliyoitikia na wale walionyamaza wapate dhambi, na wakiitikia wote kama tulivyosema watapata thawabu wote, wakinyamaza wote watapata dhambi wote ikiwa wamesikia. Hivyo ndio ilivyo. Warawaina fil Muwatta, na tumepokea katika kitabu al-Muwatta cha Imam Malik rahmatullah alayhi, an Zaid ibn Aslam, sahaba mtukufu radhiallahu anhu, natokana na huyo anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema idha sallama wahidu min alqawmi, akitoa salamu mmoja katika kundi la watu, ajzaa anhum, amewatosheleza wale wenzake. Kundi la watu limeingia kwa wageni, lakini mmoja ndio akatoa salamu, salamu alaikum, tosha. Si lazima wote watu salamu, lakini kuna watu labda mtu wote salamu alaikum, wengine salamu alaikum, hivyo karaha si karaha, barabara, kila kitu mmoja pia sawa sawa. Hadha mursal. Qultu, Imam Nawawi anasema mimi nimesema hadha mursalun, lakini sahihu al-isnad, hadithi hii ni mursal lakini sahihu al-isnad. Mursal ni hadithi, kuna sahaba akapomoshwa, kaangushwa, atolewa katika isnad.
Mbona imetoka fulani kwa fulani, huyu sahaba yuko wapi? Ndio hadithi mursal. Sasa lakini Imam Nawawi anasema lakini sahihu al-isnad, wapokezi wote wako sawa sawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.